Hello, habari, karibu sana. Kama kawaida upo na mwalimu wako Isa Hamisi Namtike katika swala zima la kujenga ujasiriamali na kujijenga kiuchumi. Sasa leo hii nimeamua kukupitishia mirejesho ya wanafunzi wangu ambao nimewafundisha ubuyu wa vipande. Kwa maana walikuja WhatsApp wakapewa maelekezo, wakafundishwa jinsi gani ya kuweza kupika ubuyu wa vipande, ubuyu wa vipande ambao unalipa, yani ubuyu wa vipande ambao unachambuka, unavimba, pia unakauka. Sasa tuna madarasa mengi sana, ndio madarasa mengi ambayo tunafundisha kwa njia ya mtandao, lakini leo hii naenda kupitisha katika darasa la ubuyu wa vipande tu kama huu hapa. Kwa maana waliangalia YouTube wakaa hajaelewa, kwa maana kwa kule hakuna vipimo, wakaamua kuja kunipigia simu, wengine kuja WhatsApp moja kwa moja, nikawapa taratibu, wakajiunga darasani na sasa wanaenjoy. Hebu tuweze kuangalia kwanza mirejesho ya wanafunzi, tuanze hapo chini ndio itakuwa vyema zaidi. Kuna huu mrejesho sasa hivi, kwa maana kuna huyu dada Neema Samuel kapika ubuyu wake tayari hapa, kwa maana akaamua kuweka hiyo miraba au alama ili iwe rahisi kwake kukata ubuyu wake utakapokuwa umekauka kabisa. Kwa maana baada ya kuona ubuyu wake unaelekea kukauka, akaamua kutolea mistari ili iwe rahisi sana kwa yeye kuweza kukata hapo, kwa maana bado hajakatia, kwa sababu nimewaletea tu kushuti hii video iko hivyo. Na hivi visahani labda tu nikupe faida. Hizi ni sahani ambazo tunazitumia katika kukaushia ubuyu, kwa hiyo unaweza ukazitafuta na ukapita nazo. Sasa ukiachana na dada Neema kule, hapa kuna dada Swami katengeneza ubuyu wake kama ilivyo, kama unavyojionea ubuyu umekauka, umechambuka. Kapika ubuyu wake wa njano na mwekundu, yani kama ni mshabiki wa Simba yes utakula huo mwekundu, na kama utakuwa ni wa Yanga basi utakuwa huo wa njano. Hataki kukosa kosa hela eti kisa sio anachukua hela zote. Kama tunavyojionea dada Swami kajipikia ubuyu wake na ameweza baada ya kufika kwetu. Asema quotation yake au caption ni shukrani nyingi kwa walimu, shukrani nyingi kwa walimu wetu. Mwenyezi Mungu awape kila la heri. Tunasema amina, tumezipokea hizo dua zako na Mungu aweze kuzipa njia zaidi. Dada Swami alivyoingia tu alikurupuka, tutaona huko mrejesho wake ambao alituma. Ile sasa hivi yupo vizuri, sasa hivi anapiga pesa sana. Sasa hivi tuweze kuangalia mirejesho mingine ya wanafunzi ambao tumeshapita mikononi mwetu na kuweza kujifunza jinsi gani ya kuweza kupika ubuyu ili uweze kukauka, uweze kuchambuka, uweze kuvimba. Tunamwona hapa dada yetu Monica kama unavyojionea hapo jina, anasema kwa kweli walimu mpewe sifa kwa kutufundisha. Alhamdulillah, nashukuru sana. Nashukuru kwanza, tukushukuru wewe, tumshukuru Mungu kwa kuweza wewe kutupa mrejesho kama huu baada ya kupa kwa maana uthubutu zaidi. Kama unavyojionea, kwa maana kuna ubuyu mwingine upo kwenye visahani hivyo unakauka, mwingine upo kwenye ungo, mwingine upo kwenye vipaseli. Dada Monica anapeki pisi 50 50 kwa kila kipaseli, anauza shilingi ngapi? I say, hebu tuiache hiyo itakuwa siri yake kidogo. Au labda nikuibie tu siri. Kipaseli kimoja anauza shilingi, amini kipackage kimoja anauza shilingi 3500 kwa pisi, amini kwa pisi 50, kwa maana kila kifuko iko anauza shilingi 3500 kwa bei ya jumla. Hapo anamwachia muuzaji kama 1500 hivi aweze kuuza rejareja. Sasa vipi wewe endapo utaamua kuchukua hii fursa, wewe ambao unapindua ubuyu wa vipande au kashata za ubuyu ukachukua hii fursa ukaamua kuifanya wewe kama wewe ukaamua kupika, itakuwaje? Kuna mrejesho hapa Lelebole, tupitie nao kwa sababu kuna mjomba wetu hapa, haitakuwa vizuri zaidi. Hapo tunakutana na mrejesho mwingine wa binti Nyambo, hayuko nyuma. Kama kawaida, ubuyu ukishaweka kwenye sahani, kama unaelekea kukauka, unaweka vijialama au miraba ili iwe rahisi pale kupitisha kisu chako wakati wa kukata na kuweza kuchomoa tu vile vipande na kwa easy. Kama unavyojionea hapa, binti Nyambo kafanya hivyo. Kwa hiyo hongera kwake, anasema taratibu tutaweza kukata. Hii ni mara yangu ya pili, ubuyu unatoka vizuri. Yaani ni faraja tu ya walimu au walimu unapoona kitu kama hiki, mtu unamfundisha anaelewa. Kikubwa uthubutu ndio ambao unahitajika, na kujifunza online inawezekana endapo tu utaamua, kwa sababu kila kitu ukiwa na nia inawezekana. Hapa dada Swami aliamua kuchanganya rangi kidogo, akatuwekea hii rangi ya sijui ni rangi ya mkumba au vipi. Ya, ilitoka vizuri kwa maana ulikauka, ulivimba na ulichambuka, ilikuwa tu safi. Nimerudi tena wapishi wenzangu. Yes, hongera sana madam.
Nilisema Swami mara ya kwanza alikosea, tutakuta huo mrejesho wake ambao alikosea, lakini sasa hivi untouchable, yani hagusiki katika swala zima la ubuyu wa vipande, anakula tu pension zake. Tunakuta mrejesho mwingine wa dada Jessica Charles. Unaona ubuyu wake, aliamua kuweka ubuyu wa rangi ya kijani, kama hivyo itakuwa ya kijani. Ubuyu wake umevimba, umechambuka. Ni vitu vitatu ambavyo tunavizingatia kama sisi walimu. Mwanafunzi kwanza inabidi aweze kukausha ubuyu wake. Akishaweza kukausha ule ubuyu, inabidi ubuyu uchambuke, usiwe kama tope anapokula mdomoni. Akishapita hatua hiyo ya pili, inabidi ubuyu wake uweze kuvimba, yani ili aweze kupata faida zaidi na zaidi. Dada Debora tena akaweka picha yake nyingine, ameshanunua sahani zake tano. Labda tu nikupe faida. Hizi sahani ziko tano. Hapo kila sahani kuna uwezekano kutoa vipande ambavyo havipungui vipande 100. Kwa hiyo hizi sahani tano, kila sahani moja kuna uwezekano wa kutoa vipande 100. Hizi sahani ziko tano, kwa maana vipande 500. Hiyo ni minimum. Na kila sahani kwa maana kila kipande atauza shilingi 100 kama atauza rejareja. Na endapo atauza kwa jumla, kwa maana atauza labda kwa pesi 50, labda kwa shilingi 500, au ataamua atakavyouza, lakini kila sahani hapo imegharimu labda shilingi 500. Kwa hiyo unaweza kuzidisha hapo, unaweza kumkadiria hata faida anapata shilingi ngapi. Akasema na wasalimu kwa jina la Jamhuri, na sisi tukaitikia hiyo siku, tulitikia kazi iendelee. Dada Debora, kazi njema sana kwako kwako kwako. Mungu aweze kubariki. Hizi ndio video zetu, lakini nimefuta mosi sije ukaweza kuchukua vipimo bure bure. Kuna mrejesho mwingine dada Jessica hapa alipika ubuyu wake, la leo hii alipika ubuyu wa rangi nyekundu kama unavyojionea, aliweza. Safi sana, hongera. Ndio faraja ya walimu kuona wanafunzi. Dada Swami naye harudi nyuma kama unavyojionea hivi hapa. Huo ubuyu wa vipande nimefurahi nami nimeweza. Sasa hii ilikuwa ni raundi ya kwanza. Dada Swami anaweza kupika ubuyu wa vipande baada ya kutoa boko. Mungu ni mwema, katupa tu mrejesho huu hapa. Jamani, mrejesho wangu huo ubuyu umekauka, nashukuru. Vitu kama hivyo, yani hadi raha. Na wewe kama unahitaji mafunzo haya, basi unaweza kufika WhatsApp ukapata haya mafunzo. Sasa hapa kuna dada Juliana naye alipika ubuyu huu, ubuyu aliweza kukausha safi tu, ila kulikuwa na changamoto kidogo, nayo alisharekebisha. Sasa hivi anakula hela, kwa maana anapata oda nyingi za ubuyu wa vipande. Hii ni fursa niwaambie ndugu zangu, dada zangu, mama zangu, kaka zangu, baba zangu, hii ni fursa kubwa sana, sio kuichukulia simple simple. Dada Monica akaja na vitu vyake kama kawaida hivi hapa, huwa anapiki 20, 50 hivyo. Kwa hiyo hapa anasema kazi kazi, tuwashukuru walimu wetu, asante sana kwa kushukuru. Kazi kazi jamani, anapiga kazi dada huyu, hayuko nyuma sana. Mungu aweze kumpa nguvu, Mungu aweze kumpa afya, aweze kumfungulia njia. Kila jicho la husda kwake liwe Mungu aweze kuligeuza. Sasa unaona, nilikwambia kwa maana Naswami mara ya kwanza kabisa ubuyu wake alitoa boko huu hapa, kwa maana alikurupuka kupika vitu hivi hapa, lakini baada ya kutoa maelekezo kwa kina, mambo yakawa kama tulivyoona kule chini. Sasa hivi ni mpishi mzuri wa ubuyu wa vipande au ubuyu wa kashata, hayuko nyuma, anakusanya oda, anapiga pesa. Mungu aweze kumpa nguvu, aweze kumpa afya na kufanya kazi nzuri. Naam, kama unahitaji mafunzo haya yote, basi unaweza kufika WhatsApp na kufika WhatsApp ukapewa maelekezo zaidi. Sio tu ubuyu wa vipande ambao tunafundisha vitu vingi sana. Tunao darasa letu, kwa mfano hili darasa kubwa, kwa maana unakuta labda sabuni za miti aina ya jamaa. Sasa huko nako ajaribu kupika ubuyu hivyo. Hebu huku turudi kwanza, sababu sio somo la leo. Naam, ipo hivyo. Kwa hiyo karibu sana, kama unahitaji mafunzo haya uweze kujiunga na mafunzo yetu. Kama bado hujasubscribe, basi uweze kusubscribe, kushare, kulike, comment. Asante sana, ulikuwa na mwalimu wako Isa Hamisi Namtike. Basi Mungu aweze kutupa afya tuweze kufanya kazi. Asante sana.